Waandishi, habari za asubuhi, karibuni. Tumewakurupusha leo asubuhi asubuhi, tuna ugeni mzito katika ofisi yetu ya Simba Sports Club. Ni balozi wa Uingereza nchini Tanzania, amekuja kututembelea hapa na kuja kuzungumza nasi mawili matatu kuhusiana na mpira wa Tanzania, kuhusiana na Simba Sports Club kwa ujumla. Na nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Simba Sports Club ndugu Salim Abdallah Try Again atupe kwa muktasari tahfifu kwamba lengo la ugeni huu hasa ni kitu gani, na baada hapo atamkaribisha mheshimiwa balozi naye atupe kwa ufupi kile ambacho kimemleta ndani ya klabu yetu Simba Sports Club. Mwenyekiti, karibu.
Asante. Salamu alaikum. Habari ya asubuhi. Kama alivyosema msemaji wetu kwamba tumewapa short notice, lakini siku zote tunaamini kwamba waandishi ni soldiers, hata dakika 5 tu kwao inawatosha kufanya majukumu yao. Kama alivyosema msemaji wetu, leo tumetembelewa na ugeni huu mkubwa, balozi wa Uingereza nchini Tanzania. Tumezungumza mengi huko ndani, tumebadilishana mawazo, amepata kuielewa klabu yetu vizuri, amepata kuelewa mipango ya klabu yetu, amevutiwa, na sisi tunaamini hii ni athari ambayo imeachwa na mashindano ya Super Cup au Football Africa. Tunaamini kwamba milango imefunguka baada ya mashindano yale kiasi kwamba sasa wenzetu wameanza kuona potential ambayo iko kwenye nchi yetu, na tunaamini hataishia hapa, atakwenda kwa wenzetu. Unajua inapokuja mambo ya nchi tunaacha ushabiki mbali, tunashughulikia mambo ya nchi. Kwa hivyo tunaamini ujio wake huu utakuwa kwa faida ya nchi yetu, kwa faida ya maendeleo ya football kwenye nchi yetu. Tunaweka ushabiki wetu mbali, tuko kwenye professional things. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwamba ujio wake utaleta faida kubwa, sio kwa timu yetu tu, kwa taifa letu pia. Kwa hivyo nimkaribishe yeye mwenyewe azungumze machache nanyi, aseme kwa nini yuko hapa, na ikimpendeza labda tutapata nafasi ya kuuliza maswali maybe ya, lakini yasiwe mengi kwa sababu tuna safari ya kuelekea Bunju, na yasiwe maswali ya kiuchokozi uchokozi, yawe maswali elekezi ambayo yanafanana na ugeni huu. So otherwise nawashukuru sana kwa kuja. Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Balozi kwa ajili ya kuzungumza nanyi. Your Excellency, you are welcome to speak with media people. Okay. Yeah, you're welcome.
Okay, wa mwenyekiti. So Kiswahili changu sio kizuri sana, lakini nimefurahi sana kuja hapa leo kutembelea Simba Sports Club. Napenda sana soka. Let me continue in English. I have been very impressed this morning with what I have heard about the direction of Simba Sports Club and the ambition to be one of Africa's top clubs, already one of Africa's top clubs, but to be even stronger in Africa, but also to do it in the right way through youth development, focus on inclusion, and building a truly professional brand and club that can deliver for the community and the people of Tanzania, as well as achieve great sporting success. So thank you very much for hosting me today. I look forward to visiting the Bunju training ground, which we will shortly be moving on to. And I now know, sasa ninajua kwamba kwa nini kauli mbiu ni Simba nguvu moja. Asanteni sana. Thank you.
Waandishi wa habari, Mheshimiwa Balozi, Thank you so much for your very kind words and visiting us. Waandishi wa habari, balozi alichokisema ni kwamba amefurahi kuja Simba Sports Club na ameshuhudia mwenyewe mipango kabambe ya Simba kwenda mbele, lakini pia amezungumzia umuhimu wa maendeleo ya soka ya vijana ambayo ni eneo muhimu sana, lakini pia amepongeza Simba kuwa ni klabu ambayo inatilia maanani sana ushiriki wa wanawake vijana kwenye maendeleo yake ya soka. Na kama ambavyo mwenyekiti wa bodi alieleza, tunaamini kabisa haya ni matokeo makubwa sana ya ushiriki wa Simba kwa kishindo kwenye African Football League. Na balozi sasa hivi tutaongozana naye kwenda Bunju kwa ajili ya kuitembelea klabu yetu kwenye mazoezi yake.